Naam, ndugu yangu amependa kujua daraja za mawalii, daraja za mawalii na makamati yao kwa kadiri ya ufahamu wetu sisi na namna ambavyo tunapita katika njia zao. Mawalii wako aina mbili, wako aina mbili tu. Daraja zao ziko nyingi, lakini hizo daraja pamoja na kuwa nyingi, lakini wanagawanyika makundi mawili tu. Kuna walii anaitwa salikun, yuko walii anaitwa waliyu salikun, na kuna walii anaitwa waliyun majdhubun. Hizo ni na aina mbili za mawalii. Daraja ziko nyingi sana, lakini tutakuja kugusa baadaye kidogo. Ama makundi yao yako mawili tu, kuna walii saliku na kuna walii majdhubu. Walii saliku ndiyo huyo anaoruhusiwa kufuatwa na kuwa na kundi la watu wa kuwaongoza. Walii majdhubu huyu hupokelewa tu na kukubaliwa na watu kuchukua baraka kwake, akiwafanyia dua, wakimtaka haya na yale, naye akafanya kadri Mungu alivyomwezesha, lakini huwa hafuatwi. Tofauti yao watu ni jinsi walivyotoka kutoka huko walikotoka kufika kwenye uwalii wao. Yuko mmoja anaitwa majdhubu, yeye ni nguvu ya kiungu tu imemwingia ikamchukua kutoka popote ilipomkuta kumwingiza moja kwa moja katika wapenzi wa Mwenyezi Mungu, anaitwa majdhubu. Sasa huyu hafuatwi kwa sababu gani? Ni sawa sawa kama utalinganisha wasafiri na mtu aliopanda ndege, ni kutoka tu kwenye uwanja wa ndege alipokutwa wa pale alipopandia mpaka kule anakokwenda, ndege inatua keshafika. Kwa hiyo anachukuliwa kutoka alipo moja kwa moja mpaka kwenye uwalii. Hakuna hatua na ngazi ambazo kafuata moja baada ya nyingine mpaka kufika kwenye wilaya yake. Na saliku tunamchukulia kuwa kama mtu aliyokwenda Maka mfano, lakini kwa miguu. Watu wawili hawa, kuna mmoja amekwenda Maka kwa ndege, napiga mfano kusudi ueleweke. Alichofanya ni kwenda uwanja wa ndege na kupanda, alafu dirrrr kutua tu yuko Maka. Na kuna mwingine ameenda Maka lakini kwa miguu. Sawa. Sasa anayezijua vizuri njia kuliko mwenzake kati ya wawili hawa ni yupi? Ni huyu aliyokwenda kwa miguu, kwa sababu amepita hatua moja baada ya nyingine, anajua sehemu gani ina matatizo gani, kwa sababu gani hapo mahala hapafai kupita, sehemu gani imekaaje vizuri, na hoja yake ya msingi sasa kwamba hapa mtu anaweza kapita nini, kwa sababu amepita mle na ameona kila hatua, mahala penye hatari zaidi na mahala penye nafuu zaidi. Anajua vituo kimoja baada ya kingine mpaka kufika kwenye daraja yake alofika. Kama ni safari, kutoka alipoanza safari yake, njia alizopita, mazingira aliyoyapitia, watu aliokutana nao, matokeo yalokutana naye aliyoyakuta katika safari yake, ya ghafla na ya kutokea kwa kupanga, mpaka anafika mwisho wa safari. Huyu anaitwa saliku. Huyu ndo anaofaa kufuatwa sasa, kwa sababu anajua mitindo yote ya hatua toka mwanzo mpaka kufika daraja ya mwisho kabisa katika daraja za uwali. Anaweza kuwa mwalimu wa masomo hayo, na kwa sababu hiyo anafaa kufuatwa. Ukimfuata majudhubu mzee, utapata shida kweli kweli, kwa sababu kwanza hajuagi watu wanaongozwaje. Maana yeye mwenyewe kachukuliwa na Mungu kwa alikokutwa, akapandishwa tu moja kwa moja akakuta tayari ni bwana mkubwa. Kwa hiyo aina hizo mbili. Sasa kwenye daraja zao na makamati yao, hao hao majudhubu na hao hao salikuna wanaingia wote pamoja. Majudhubu anaweza kuwa kutubu na saliku anaweza kuwa kutubu. Majudhubu anaweza kuwa arifu na saliku anaweza kuwa arifu. Elimu ya ungu, Naona. Lakini budala, hawa wanaoitwa budala, abdalu, wao huwa hawana mtu majudhubu mle ndani, wanakuwa ni salikuna tupu, kwa sababu hawa budala wote ni viongozi watupu na wanatakiwa watu wawafuate. Kwa hiyo wanakuwa katika lile kundi la salikuna watupu. Sawa, huyu ukimfuata anaweza kukupeleka mpaka Hatua inayotakiwa kufikia wewe, kwa sababu yeye kapita umo hatua kwa hatua. Kwa hiyo hili ni kundi la watu ambao Mwenyezi Mungu kawaweka kwa sababu ya kuhakikisha watu wanafuata njia iliyokuwa sahihi kila wakati, na katika kufuata kwao pia wamelindwa. Sawa, wamewekewa hifadhi na Mwenyezi Mungu kutokana na juhudi yao wenyewe, basi ile hifadhi imekuwa kama isma yao, tofauti na mitume. Mitume wanakuwa ni maasumu moja kwa moja, sawa, toka mdogo mpaka anafika hapo alipofika. Lakini hawa mawalii isma inawapata baada ya kupata daraja yao wa uwalii. Tena isma yenyewe sehemu kubwa inatokana na juhudi yao binafsi. Kwa hiyo hizi ndio namna na tabaka zao. Unaona, kuna hao ambao wanaitwa al-arifuna, watu wenye elimu ya uungu kuhusu Mwenyezi Mungu. Ukisikia kwenye kitabu mtu katajwa, alafu ukakuta kabla hajataja akasema al-arifu billah, yani manake mtu ambaye ana elimu ya uungu, huyo anaweza kumuelekeza mtu namna ya kufika kwa Mwenyezi Mungu. Yuko mtu mwingine ni majudhubu, usije ukamuuliza jinsi ya kufika kwa Mwenyezi Mungu, yeye mwenyewe amefika hivyo, sawa, pap, pap. Kwa hiyo yule anajitosha mwenyewe tu, hafai kuwatosha watu wengine kwenye namna gani wanaweza kufika kule, kwa sababu yeye hakufuata hatua yoyote wala njia ya kufika kule. Unaona? Sasa hivyo kuna autadu, kuna nukhaba, kuna nujaba, kuna hao budala tuliotaja, kuna hao ushara, kuna anwar. Unaona? Lakini daraja hizo zinatofautiana kulingana na mazingira walioko, kazi wanayofanya na hali ambayo inawatokea hapo mahala walipo na kazi wanayofanya. Kwa hiyo hawana hisabu hawa. Mfano kama al-anwar, sawa, hawa ni aina ya mawalii wa Mwenyezi Mungu ambao wamefika hatua hii waliofika bikathirati salati ala nabii, kwa kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nuru nubuwa, ile nuru ya utume ndiyo ilipowaingia ikawasha moto wa mafanikio katika moyo yao, basi wakawa ni wapenzi wakubwa sana wa Mungu na mtume na kila kitu kinachohusu dini. Lakini ubingwa wao, uspecialisti wao ni katika kwenye mambo yanayohusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa hata ukimkuta sasa aandike vitabu 1000, basi vote utakuta anavihusisha na Mtume Muhammad. Ndio kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, samahani sije nikamtaja mtume wetu kisha nisimsalie. Sawa. Watu aina hii naweza nikakupa muktasari kama huyu Sheikh wa Wasila Tushafi anaitwa Yusuf ibn Ismail an-Nabhani. Yule bwana hana kitabu hata kimoja cha fikihi wala hadithi wala elimu gani, lakini ana vitabu majuzu kwa majuzu, lakini yote ni kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale wanaitwa Anwar. Naye ni katika mawali wa Mwenyezi Mungu Bwana Yusuf ibn Ismaila an-Nabhani. Sawa. Al-arifuna hawa wanazama katika bahari ya ilmu sana, za dhahiri na za batini, ili Mwenyezi Mungu ajalie kupitia elimu yao wawe walimu wa kutosha kufundisha watu sehemu zote na mambo yote yanayohusiana na upande wote, kisheria, kifikihi na kielimu za roho, kitasawufu. Vipi mtu anakuwa zahidu? Wao ndo wanaojua. Sawa, manake wanataka kumfikisha mtu kwa Mwenyezi Mungu kupitia njia ambazo zote zimekamilika na kila kipengele wanakijua. Sasa kutubu, maana yake hilo neno kwa Kiarabu, kwa Kiswahili ni bwana mkubwa. Ukikusikia kutubu maana yake ni bwana mkubwa, sayyidul qaumi, bwana wa watu. Yule anayekuwa ndio bosi wao hawa jamaa popote walipo duniani wanamjua bosi wao. Huyo mkubwa wao anaitwa kutubu al-aqtabi. Kutubu al-aqtabi. Hizi sio nafasi za kugawanya kwa kupiga kura. Watu hutokewa tu na mazingira na hali ambazo zinawapelekea kuwa hivyo, halafu ulimwengu hujulishwa automatic. Yaani unataka utakubali, hutaki utakubali. Na ukikataa unakataa kwa sababu hukuchaguliwa katika hilo kundi. Ima kuwemo au hata kuwakubali hao watu kwamba nao wamo. Kwa hiyo wako daraja anuwai. Sawa, na abdalu wako 36. Abdalu wako 36. Na bahati nzuri hawa bwana mtume kawataja kabisa. Al-abdalu 36 rajulan, wanamume 36, bihim tuskauna, kwa baraka yao ama bwana ndo mvua inanyesha duniani. Unaona, amezungumza mambo mengi. Sawa, na haja zenu zinakiziwa na dua zenu zinakubaliwa na mnapata mnanusuriwa pia. Sawa, iko katika hili ya Abu Naimu inshallah, na inshallah iko kwenye Vitabu vingi naona, lakini nakumbuka sasa hivi ni Hilya, lakini kwenye vitabu vya hadithi habari ni nyingi, na inshallah nitajaribu kufuatilia. Mungu akinipa taufiki nitakudondoleni nikuwekeni hapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amelizungumza hilo na alisema hao jamaa kulama mata rajulun sawa abdalallahu makanahu rajula, akefa mmoja nafasi yake lazima izibwe. Wanatakiwa kuwa 36 hivyo hivyo, wasipungue. Hawa ndo wale uliosikia kwamba Sheikh Abdul Qadir Jilani manake alikuwa ndo kutubu la kitabi. Ina maana hao maabdal, hao maautadi, hao al-anqabu, hao al-anjabu, hao kina al-urafa, hao kina al-ushara, sawa, wote wanakuwa ni bosi. Huyu mtu unasikia anaitwa kutubu la kitabi, wali yoyote awaye anakuwa chini yake. Kwa hiyo wanaripoti kwake matukio yote, majudhubu na saliku, kitakachotokea kuhusu jambo lolote katika hizi taratibu za kuendesha ulimwengu Mungu alizojalia kuziweka katika mikono ya wapenzi wake, ili dua zao ziwasaidie waja wengine wa Mwenyezi Mungu waliokuwa wachafu. Mwenyezi Mungu awe na huruma na awape muda alau kutarajia kuwa watakuja kuwa watu wazuri. Maana hiyo nayo ni kazi pia ya watu fulani katika viumbe wa Mwenyezi Mungu. Mmojawapo ni hao al-abdal. Ingelikuwa sio hao mabwana na hali zao hizo Mungu alizowapa, Mwenyezi Mungu hangekuwa na huruma kwa haya mambo tunayoyafanya sisi. Hapo hapo mnapowafanya angekuangamizeni. Lakini kuna waja wa Mwenyezi Mungu saa zote wamenyanyua mikono nasema, ya Rabbi, rehema yako kwa umati Muhammad. E Mungu, nusura yako kwa umati Muhammad. E Mungu, stara yako kwa umati Muhammad. Basi hilo linamfanya Mwenyezi Mungu anaona acha niwavumilie kwa sababu waja wangu wazuri ninaowapenda wamesema nivumilie. Fala alla hawa viumbe watakuja kutubu huko mbele na kurejea. Naona faida ya kuwa umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya mambo kwa watu wengine, umati mwingine waliokuwa kabla ya sisi hawakupewa hata watu wa namna hiyo, lakini pia Mungu hakuwa na uvumilivu kwa watu walioasi katika nyima hizo kama alivyokuwa na uvumilivu kwa watu walioasi katika nyima zetu. Hii ndo faida na baraka ya kuwa umati Muhammad. Halafu hizi zingine ndo matawi yake yanazalishana, yanazalika na kuzidi kusambaa katika fawaid na nataij. Kwa hiyo wako hivyo. Nakupa tu kwa mukhtasari. Naona Humu kwenye hili kundi la watu namna hii ndo wanatokea wale watu unaosikia wanaitwa rijalullahi alghaib, miamba ya Mwenyezi Mungu isioonekana. Naona ambayo baraka zao na fawaidi ya dua zao umati mzima unanufaika nazo, lakini hawaonekani, hawajulikani. Unaona kwamba labda sasa hivi fulani yuko mahala fulani, iwe na bahati tu, uwe na bahati kama Mungu akikujalia basi unaweza kukutana naye mmoja, kama Mungu kajalia ukutane naye kwa sababu ya faida yako fulani. Lakini katika daraja za mawalii hakuna inayovuka kutubu la aktabi. Juu kuna kutubu la aktabi, chini kuna aktabi wenyewe. Sawa? Kutoka aktabi kuteremka unawapata autadi. Sawa? Baadhi ya wanachuoni wamesema hao wako 4, wengine wakasema wako 40. Naona? Lakini kauli ninayoikubali mimi ni hii ya 4. Asore akutab wanakuwa 4. Kutubula aktabi anakuwa mmoja. Autadi wanakuwa 40. Anjabi wanakuwa anjabi nujaba, hao unasikia wanaitwa nujaba. Nukaba 40, nujaba 120. Manake kila pembe moja ya ardhi wanasimama aina fulani ya viumbe wa Mwenyezi Mungu upande huo, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Kila upande kuna kundi la mawali wa Mwenyezi Mungu kawaweka hapo kwa sababu ya kazi hiyo, kuhakikisha umati Muhammad unapita salama, na likitokea la kuwatokea basi Mwenyezi Mungu analiondoa haraka kwa baraka za asirari na khasaisi na dua zao. Mwenyezi Mungu ndo alivyojalia hivyo. Sasa hili ni somo kubwa, lakini nimejaribu kugusa kiasi kidogo tu kinachoweza kufanya watu waelewe kwamba kweli watu namna hii wapo. Wapo watu namna hii. Na moja katika isharati za kuonyesha uwepo wao, huyu Ibn Hajari Al-Haythami, huyu ni sufi, bwana mkubwa sana katika mabwana wakubwa katika tasawufu, lakini mabwana wakubwa katika fiqhi, anaitwa Khatimatul Fuqaha wal Muhaddithina, anaitwa hivyo Khatimatul Fuqaha wal Muhaddithina. Mabwana wa mwisho mwisho wakubwa sana katika watu wa elimu ya sheria fiqhi, lakini mabwana wakubwa kubwa wa mwisho mwisho katika watu wa elimu ya hadithi. Sio? Huyu bwana alikuwa sufi kadhalika. Katika kisa chake anachosimulia Kwenye kitabu chake kile Fatawa al-Hadithia ni kwamba walitajwa watu hawa mbele ya shekhe wake. Katika mashekhe aliopata kuwasoma kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa, nimemsahau jina yake kidogo. Huyu bwana alikuwa na matatizo anasumbuka na maradhi ya pumu. Pumu inamsumbua, imemkaa muda mrefu inamsumbua. Sasa lakini alikuwa mkali sana huyu bwana. Sasa wamezungumza habari za kutubu katika majlisi anaposomesha huyu bwana, nimemsahau jina lakini inshallah nitakuja kuangalia baadaye nitalitaja inshallah. Sasa yule bwana akakana, kama hivi unavyojua desturi ya watu wa sheria, mara nyingi wasiosoma elimu ya tasawufu na kujua njia zake huwa wanaona masufi kama ni watu hawana elimu kabisa. Kwa hiyo alipozungumza habari za kutubu, alizungumza kutubu. Je, habari za kutubu kama masufi wanavyoamini? Akasema hapana. Tena mtu aliotajwa kwenye madarasa yake ni Muhyiddin ibn al-Arabi Al-Hatimi, huyu At-Tai. Na huyu bwana amekuwa ni mukhtalafu fihi, kuna wanachuoni wanamkubali sana na kuna wengine wanampinga sana. Unaona? Lakini ni katika mawalii wa Mwenyezi Mungu wa wale waliojificha. Sasa akatajwa yule bwana. Basi shekhe mmoja katika wale akasema hapana, huyu katika mashekhe wa shekhe huyo Ibn Hajari alikuwa akisoma kwao hapo. Sawa? Akasema hapana, huyo ni mtu mbaya sana, kafiri, wala hakuna cha habari ya kutubu wala nini. Maneno yake yote yanaonyesha ukafiri mtupu, hana elimu, hana. Huyu mtoto alikuwa kijana sana katika ile darsa. Akasema hasha lillah, kamwe shekhe wangu, hiyo si kweli, sikusikilizi kwa hilo. Hao watu ni watu kweli wa Mwenyezi Mungu na ni wapenzi kweli wa Mwenyezi Mungu, na hizo daraja zipo kweli. Sasa katika kubishana, huyu mtoto akamwambia shekhe wake, basi tufanye hivi jepesi. Kuna wakati mwingine kubishana mara oh, mbona Mungu kasema, mtume kasema, haifai. Tufanye hivi, we unaumwa shekhe, huyo bwana ana matatizo ya pumu yanamsumbua miaka na inamshika kisawasawa, yani ikimlaza ndani miezi miwili mitatu hawamuoni, akirudi darasani wiki moja mbili, ikimlaza wiki tatu nne hawamuoni. Akamwambia huyu kijana Ibn Hajar, akamwambia shekhe wake, wewe unaumwa, sisi wote tunajua kwamba una tatizo hilo la pumu na hiyo ugonjwa unakubana sana na unakusumbua na kunyima raha sana. Unaonaje tuweke huo ugonjwa wako kuwa ndo dalili? Sawa, weka dhana nzuri juu ya mawalii wa Mwenyezi Mungu kama huyo Ibn al-Arabi, lakini weka dhana nzuri kwamba hizo daraja na makamati yao mabwana zipo. Kuna kutubu, kuna watadun, kuna anjabu, ankabu, abdalu, autadu, anwaru, urafau, usharau, daraja nyingi wako aina nyingi, lakini weka dhana njema kwamba basi unakubali kuwa wamo, sawa. Lakini katika kukubali kuwa wamo, fanya kwamba alama yako ya na faida ya wewe kukubali, basi Mwenyezi Mungu akuondolee ugonjwa huo usikusumbue kabisa. Mwanafunzi anaambia shekhe wake, shekhe akamwambia, nimekubali, tulifanya hili jambo la ugonjwa wangu kuwa dhamana kwamba kama ni kweli hawa mabwana wapo na huyu Ibn al-Arabi ni katika mawalii wa Mwenyezi Mungu, basi kwa baraka zao na hii kuwa utajo wao umepita katika majilisi yetu, Mwenyezi Mungu anifanyie wepesi na mimi nipate angalau nafuu ya magonjwa haya na nionee raha ya afya inshallah. Basi wanafunzi wakasema amina. Yule bwana akaweka dhamana hiyo kauli baina yake na mwanafunzi. Basi anakwambia ugonjwa ule uliondoka toka siku ile. Shekhe yule hakuumwa ugonjwa ule tena, na alikihudhuria darasa kila siku, na wanafunzi hawakumsikia kulalamika na hiyo shida tena. Akasema kila nilipokutana na shekhe wangu nilimwambia sahat dhamanati, dhamana yangu imethibiti shekhe, umeona? Fayadhahaku, shekhe akawa anacheka, anamwambia naam naam ya Ahmadi, naam, dhamana yako imethibiti, siumwi tena, wala ile hali ilikuwa inanitesa miaka yote isiisikii hata chembe. Unaona? Lakini kawaida ya wagonjwa ni wagonjwa. Yule bwana kakaa akiwa mzima na afya nzuri, anaendelea na shughuli zake. Anasema Ahmad ibn Hajari, mbele miaka kadhaa huko kachafuka tena, akasema haiwezekani bwana, hii unaweza kuwa labda ni aina fulani ya ushetani tu inatusumbua, lakini si kweli kabisa. Hii habari mimi sikubali, kila ninavyotafiti naona hata sikubali. Basi anasema Ahmad ibn Hajari, ugonjwa ule ulirudi ashadda mimma kana, zaidi kuliko hata ilivyokuwa mara ya kwanza. Sawa? Na anasema ndio uliomuua. Uliporudi umerudi kwa kasi na kwa nguvu kuliko ilivyokuwaga mwanzo, mpaka akafa nao.
Mtajua wenyewe kama kafa vizuri au vibaya kwa kitendo cha itiraz aliyowafanyia mawalii wa Mwenyezi Mungu. Naona hiyo ni tabaka nayo katika tabaka ya mawalii wa Mwenyezi Mungu, na hizi daraja pia ziko na makamati haya yapo, unaona eh? Lakini hao watu wapo kwa kadiri Mungu alivyopenda wawepo, na mahala ambapo aliona ni muhimu wao kuwepo, na kila mmoja katika wao ana kazi yake hapo mahala. Kwa hiyo hizi daraja ziko baba yangu, na ziko aina tofauti tofauti nyingi sana, lakini ziwe zitakavyokuwa, hawa watu ni makundi mawili tu. Kuna wale ambao wanaweza kwa daraja yao na elimu yao na uchamungu wao kuwa viongozi, kuongoza watu, lakini kuna wengine wao ni madaraja tu Mungu kawapa makubwa, unatakiwa uwaamini na kuwapenda na kutabaruku nao, lakini usije ukajifanya unamfuata huyo bwana. Hao huwa wanawachwa tu, huwa hujifanyi wewe na eti umempenda sana sasa unataka umfuate. Na katika watu waliokuwepo karne hizi tulizokuwepo nazo sisi katika miaka hii, aina hiyo ya mawalii majudhubu, kwa watu wale ambao mliishi Arusha, marehemu Abdun Nur, wale watu ambao mliishi Arusha pa miaka ile ambao Sheikh Abdun Nur alikuwepo, yule ndio walii majudhubu. Huwa unatabaruku naye tu na kuomba dua zake basi, lakini usijifanye we unataka kuwa mfuasi wake umfuate. Shekhe atakako kupeleka ni siri yako na Mungu, lakini hutotoka utoboe upande wa pili ukawa salama ngo. No. Yuko rafiki yangu mmoja alikuwa akijinasibisha naye sana. Sasa nikamwambia yule bwana, huyu bwana wewe unamfuata sana na kuona saa zote uko naye, sio vibaya kwa sababu ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, lakini angalia kitu kimoja mambo anayoyafanya usimuige. Nilimwambia yule mtu, huyu bwana ongozana naye, sisemi umfuate, awe kiongozi wako, hapana, ongozana naye kwa sababu ni mpenzi wa Mungu. Basi katika kuongozana naye unatabaruku vitu fulani fulani, lakini usije ukasema unamfuata kwamba sasa umemfanya kuwa ni kiongozi wako kwenye hii tarika, utajuta. Yule bwana akawa anamfuata, lakini kumbe yeye kaniona mimi kama vile namfanyia vurugu nilivyomshauri vile, ikawa anamfuata yule bwana, ikawa anaiga kila kitu yule bwana anachofanya. Basi wallahi, kuna siku moja yule bwana alikaa sehemu akang'oa ardhini kitu kijani tu, akakikung'uta tu ile vumbi, akatafuna mpaka akamaliza. Kisha akamng'olea huyu bwana, naye akamkungutia, akamwambia nawe tafuna maliza. Huyu bwana alivyotafuna amalize, basi alikuja kuumwa ugonjwa. Ameumwa ugonjwa huyu bwana, hautibiki hospitali, lakini hautibiki nyumbani, hautibiki na dawa za kizungu, hautibiki na dawa za kienyeji. Lakini hata huyo alomlisha mwenzake naye anamwambia mimi sijui dawa gani ya ugonjwa wako. Ndio shida ya mtu ukiambiwa ni majudhubu. Yeye kamwambia wewe endelea kuomba dua tu bwana, mimi sijui ni dawa gani ukitumia utapona. Kwa hiyo wewe tumia tumia, nenda hospitali huko nini. Bwana, lakini mimi nilikuiga wewe, ambia nilikutuma bwana wewe. Wewe mimi nilikutuma uniige au unifuate mambo yangu. Wewe si ninakuona unanifuata fuata kila ninapokwenda, mimi nitakufukuza kwa ajili gani? Unaona kazi hiyo? Basi yule bwana wallahi, kipindi kile alhamdulillah, marehemu Sheikh Muhammad Nasr yuko hai. Huyu kijana akawa anazidi kupukutika tu, mwili unasawajika, afya inaharibika, na hakuna dawa inayomfaa hospitali wala mtaani. Yaani ya kizungu haifai, ya mitishamba haifai, ya matunguli haifai, ya kitabu haifai. Yule alikuwa anakufa. Lakini bahati sasa, kutubu la tabiani bosi wao yupo. Huyu bwana nikamshauri, nenda mwambie Sheikh Muhammad Nasr, lakini msimulie kisa kizima, usimwambie tu shekhe ninaumwa, msimulie kisa kizima. Mwambie chanzo chake, bwana bwana aling'oa midude yake fulani hapo chini akatafuna akanipa na mimi. Basi ndo akaenda kwa shekhe. Shekhe kamuona hali yake ni mbovu sana, akamuuliza nini baba? Akamwambia mzee, ninaumwa sana sasa hivi zaidi ya miezi mitatu sijapata kuona raha ya maisha wala afya. Nini? Akamsimulia hichi kisa. Shekhe akamwambia, je, ulijifananisha naye ukadhani unaweza kuyafanya anayoyafanya yeye? Ndio swali shekhe alomuuliza. Yule bwana kabakia, mzee, mzee, basi ndo nimekuja kukwambia hali yangu ndo hivi. Basi ndo shekhe amemshika shingoni, shingoni tu, kamshika tu shingo, akamwambia haya, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi inshallah. Sasa ukipata dawa ukitumia upone. Ndio shekhe alichomwambia, Mungu akufanyie wepesi inshallah, sasa ukipata dawa ukitumia upone. Haya, nenda hospitali.
Yule bwana asubuhi kaongozewa hospitali, daktari kampima pima, akamwambia huna ugonjwa wowote na hakuna chochote kinachoonekana mwilini mwako, kwa ndani wala kwa nje. Kwa hiyo nenda zako nyumbani, tunakupa hizi dawa za kunywa upumzike tu, dawa za kupunguza maumivu, kunywa upumzike. Basi huyo bwana alipokunywa vidonge viwili tu hapo hapo hospitali, mpaka anafika nyumbani kwake mzima mpaka leo. Ndio nikakwambieni kuna namna mbili za mawalii. Majudhubu hafuatwi, anaofuatwa ni saliku, sawa eh? Ukimfuata majudhubu atakako kutokea nawe huko ni siri yenu, na yatakao kupata huko itakuwa ni mshahara wa kufuata utaratibu wa watu ambao pia huwajui utaratibu wake. Kwa hiyo iko hivyo, na nafikiri kiasi hichi kidogo inatosha, manake tutakuja kutafuta muda inshallah, Mungu akitujalia, tutachambua kitu kimoja kimoja, lakini pia na tabia zao na maneno yao pia ya jumla na ya kiada, Mwenyezi Mungu akijalia inshallah. Lakini hizo daraja zipo kweli na hao watu kweli wapo. Naam.